Wapendwa, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, basi mimi hapa ninaitwa Grace na chaneli hii hapa inahusika na urembo asilia kuanzia nywele zetu mpaka ngozi ya mwili mzima. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, ili uweze kunufaika na video zetu, basi kitu cha kwanza kabisa naomba usubscribe. Na baada ya kusubscribe utapata video zetu zote kwa urahisi na utapata mafunzo yetu yote kwa urahisi sana. Na katika video yangu hii ya leo nimekuja kuongea na watu wenye nywele za dawa na imani kitu cha leo kitawanufaisha vizuri. Kwa hiyo ili uweze kunufaika, naomba uangalie mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Okay, basi na imani watu wengi mnaweka dawa nywele zenu na mnaweka dawa kutokana na sababu mbalimbali. Kuna watu wengine mnaweka dawa kutokana na kwamba nywele natural zinashinda kuchana. Mnaweka dawa labda kwa sababu ya ugumu wa nywele za natural, mnaweka dawa kwa sababu mnataka nywele zenu zirefuke, mnaweka dawa kwa sababu mbalimbali, kila mtu ana sababu yake. Lakini unapokuwa unaweka dawa inafika sehemu labda nywele zako hazikui tena au hazirefuki tena kutokana na sababu mbalimbali, na wewe hapo haujui sababu gani ambayo imekusababishia nywele zako zisirefuke tena. Na kuna vitu ambavyo maybe unavikosea, inabidi uvizingatie ili nywele zako za dawa ziendelee kurefuka tena, ili na wewe pia uendelee kuzifurahia. Kwa hiyo hizi hapa katika video yangu ya leo nimekuja kuelezea sababu ambazo zinafanya nywele zako za dawa zisirefuke na namna ya kufanya ili zirefuke tena. Kwa hiyo angalia mpaka mwisho bila kutoka. Okay, basi sababu ya kwanza ya kwa nini nywele zako za dawa hazirefuki tena ni kutokuweka protein treatment ya kutosha. Hivi unafahamu kwamba unapokuwa unaweka dawa kwenye nywele zako, kwa nini zinakuwa vile nyepesi? Ni kwa sababu ile dawa inaenda kuua protini kwenye nywele zako. Inaua nini? Protini. Kwa hiyo nywele zako ni hazina protini ya kutosha tena. Unaona eh? Yaani nywele za dawa ni hazina nature kuwa na protini ya kutosha kabisa. Kwa hiyo ili at least ziendelee kukua na ziendelee kuwa zimejaa zenye afya nzuri, hakikisha unaweka protein treatment ya kutosha at least kila wiki. Unaona eh? Na protein treatment ni vitu gani? Protein treatment ni mchanganyiko wa asali, yai la kienyeji, mayonnaise hii hii ya kula hii ambayo tunakula kwenye kachumbari, pia tui la nazi ni protein treatment nzuri sana. Kwa hiyo sio mpaka uvipate vyote hivi hapo. Unaweza ukachanganya asali na yai la kienyeji na parachichi. Unaona parachichi ni steaming, lakini pia kwenye protein treatment inaingia. Ukachanganya kwa pamoja ukapaka kila weekend ili at least nywele zako ziendelee kupata ile protini ambayo umeipoteza isipotee kabisa. Kwa hiyo unapokuwa unaweka protein treatment unaweka tu steaming, labda maji ya mchele, labda sijui nini. Hizo ni steaming, sio protein treatment. Nywele zako zinahitaji protein treatment za kutosha ili ziendelee kukua na afya nzuri. Kwa hiyo zingatia sana protein treatment. Sababu ya pili ya kwa nini nywele zako za dawa hazikui ni kuziwahisha kuweka dawa. Kabla haujaanza kuweka dawa, unatakiwa ufahamu kwamba unatakiwa uweke dawa at least nywele zako zikuwa zinabanika. Nywele zako za asili at least ukibana hivi unaona zinabanika, ndipo uweke dawa. Sio unaanza tu kutonea unaweka dawa, ndugu yangu utapata shida sana kwenye safari yako. Labda tu uwe na asili ya nywele. Lakini pia unapokuwa nywele zako zishakuwa ndefu, kuna muda sahihi wa kuweka dawa. Sio tu unaweka dawa tu ukiona zinatakiwa kuweka dawa unaweka dawa, hapana. Inashauriwa uweke dawa kila baada ya wiki 12. Wiki 12 sasa miezi mingapi? 12 gawa kwa 4 inakuwa ngapi? Ni sasa miezi mitatu. Unaona eh? Kwa hiyo kila baada ya miezi mitatu unatakiwa uweke nini? Uweke dawa kwenye nywele zako. Lakini sasa kuna wale ambao mnaweka labda baada ya wiki 10, wiki 9, wiki ngapi, mnakuwa mnakosea. Nywele zako hazitakuwa vizuri sababu unaziova dawa, unaweka dawa nyingi zaidi inavyostahili. Kwa hiyo zitakuwa nyepesi zaidi, kama vile yani kuna watu ambao nywele nyepesi za dawa, unaona eh? Zinabadilika rangi, unaona eh? Zinapata effect kubwa sana, zinaanza kuwa za brown taratibu taratibu, hatimaye zinaanza kukatika kwa sababu unaweka dawa sana. Kwa hiyo weka dawa at least kila baada ya wiki 12 na kuendelea. Hivyo ndio nywele zako zitaendelea kukua vizuri. Na kila baada ya kuweka dawa hakikisha unaweza kuweka tena protein treatment ili ile protein ambayo inapotezwa na dawa iendelee kuwepo kwenye nywele zako. Sawa eh? Okay, lakini pia nywele za dawa hazikui kwa sababu ya kutokuzipumzisha baada ya kuweka dawa. Unajua dawa ni kemikali mbaya kidogo. Unaona, ndio maana hata kuweka kwenye ngozi yako unaungua. Unaona eh? Kwa hiyo nywele zako unapokuwa umeziweka dawa zinakuwa nyepesi, zinakuwa zimepoteza rutuba, yaani dawa imeua zile protini ambazo ziko kwenye nywele zako. Kwa hiyo nywele zako zinakuwa zipo weak sana. Unaona eh? Sasa kuna watu ambao mnaweka dawa, baada ya kuweka dawa tu leo mnasuka leo hiyo hiyo, nywele hauzipumzishi.
Kwa hiyo unavyoweka dawa na kusuka siku hiyo hiyo, kama nywele hujapumzisha, maana yake unataka nywele zako zikatike, nywele zako zidumae, nywele zitakosa rutuba kabisa. Nywele unatakiwa uzipumzishe baada ya kuweka dawa. Na unazipumzishaje? Kwa mfano umeweka dawa leo, kesho kesho kutwa unaweka protein treatment kwenye nywele zako. Baada ya hapo utakaa sasa kidogo, hata wiki moja au wiki mbili, ndipo unaanza sasa kusuka nywele zako. At least hata wiki moja, siku 7 zinatosha kuzipumzisha nywele zako. Lakini ndani ya hizo siku 7 kisha umeweka protein treatment. Lakini sio unaweka leo, kesho kesho kutwa tena unasuka. Hapana. Zile nywele zako bado ziko wiki, bado zinahitaji huduma ambayo at least zitafanya ziendelee kuwa nzuri. Unaona? Kwa hiyo at least jipe muda wa kupumzisha nywele zako baada ya kuweka dawa. Utaona maendeleo ya nywele zako. Sawa? Lakini pia nywele za dawa hazikui vizuri kwa sababu ya kutokata ncha. Hii popote kwa nywele za dawa na nywele za asili. Unaona? Ncha ni sehemu ya nywele ambayo imezeeka zaidi ya nywele zote. Ni sehemu ambayo inaanza kuota. Kwa hiyo ile sehemu ambayo kwa mfano sasa hivi nywele imeota, Hii sehemu imeota, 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 nywele inakuwa ndefu hivi. Kwa hiyo hii sehemu hapa ya juu, hii ndio ncha. Kwa hiyo ncha inakuwa imezeeka zaidi. Inapokuwa imezeeka zaidi inahitaji kutolewa. Endapo isipotolewa inakufa pale, na ikishakufa pale basi nywele nzima inadumaa, haitokaa yote. Kwa hiyo mtu mwenye nywele za dawa unashauriwa kukata ncha at least mara moja kwa mwaka. Unaona? Unatakiwa ukate nini? Ncha za nywele zako zote. Kwa hiyo utafunga mabutu ya uzi pote, mabutu ya uzi hata matatu. Alafu vile vincha vya juu unachukua mkasi unavikata, vile vincha vya juu kwenye butu la uzi unachukua mkasi unavikata, pote unavikata. Kwa kufanya hivyo utarahisisha sana ukuaji wa nywele zako, kwa sababu ile nywele ambayo imekufa imezeeka umeitoa, kwa hiyo nywele hazitodumaa tena, zitaanza tena safari mpya ya kuendelea kukua vizuri. Kama hujakata ncha, basi zingatia kukata ncha ya nywele zako. Okay, basi kitu kingine cha mwisho kabisa ambacho kinafanya nywele zako za dawa zisikue ni matumizi ya bidhaa mbaya za nywele. Bidhaa ambayo ikiwemo shampoo, ikiwemo condition, ikiwepo mafuta na vitu vingine vyote. Unaona? Unapokuwa una nywele za dawa, kumbuka tayari nywele zako zina kemikali mbaya kichwani, si ndio? Kwa hiyo jitahidi usitumie tena kemikali ambazo zitahatarisha ukuaji wa nywele zako zaidi. Kwa hiyo unapokuwa na nywele za dawa, basi hakikisha utumie bidhaa ambazo zina sulfur. Unapoenda kununua bidhaa dukani, soma maelekezo yake. Mle ndani pasiwe pana sulfur, pasiwe pana mineral oil, pasiwe pana paraben, pasiwe pana alcohol. Kama hivyo vitu vipo kwenye ile bidhaa vimeandikwa labda made by hivyo vitu, hakikisha hiyo bidhaa hununui, kwa sababu hizo ni kemikali mbaya ambazo zinaenda kuharibu nywele yako. Na kwa sababu nywele yako tayari ina kemikali, ukiongeza na hizo kemikali, basi nywele ndo hazitakuwa tena, zitakatika, zitadumaa, zitakuwa za brown, utazichukia na utaishia kunyoa. Kwa hiyo hakikisha unakuwa makini sana na swala la bidhaa za nywele. Yaani hakikisha unatumia bidhaa ambazo bora utoe gharama, utumie bidhaa zile za gharama gharama tu nzuri. Unaona? Mafuta, hakikisha unatumia mafuta mazuri. Nywele za dawa, mafuta ya castor oil pia mnatumia na ni mazuri sana sana kwa nywele zenu. Unaona? Lakini pia hakikisheni mnakuwa mnafuata ratiba maalum ya matunzo ya nywele. Unaona? Na nyinyi pia mna ratiba zenu. Kila weekend mtakiwa mzihudumie. Tena nyinyi mtakiwa mweke protein treatment nyingi zaidi ya steaming, kwa sababu mnapokuwa mnaweka steaming nyingi mnakuwa hamtibu tatizo. Nywele zenu hazina protini. Kwa hiyo protini nyingi ndio inatakiwa. Unaona? Kwa watu wenye za dawa, ukifanya hivyo, ukizingatia hayo, believe me, nywele zako zitakuwa vizuri sana. Kati ya hayo yote ambayo nimeyasema hapo, na imani kuna mawili au matatu ambayo yanakuhusu. Ukiyarekebisha, basi nywele zako zitakuwa vizuri na utazifurahia tena. Kwa hiyo basi, kama ulikuwa na nywele za dawa, hakikisha umezingatia hayo na imani utazifurahia. Kuna watu ambao wanatunza nywele zao za dawa vizuri, yani nywele zinafika huko mgongoni na hawana asili ya nywele. Nywele yote ile inahitaji matunzo, iwe ya dawa iwe ya asili, kuzipumzisha, kuweka steaming mara kwa mara, kutumia bidhaa sahihi, kusuka style ambazo ni rafiki kwa nywele zako, sio style ambazo zinakata kata tu nywele, hapana. Suka style ambazo ni rafiki kwa nywele zako. Usitumie vifaa vya moto kupitiliza, tumia tu kiasi. Unaweza kunyoosha nywele nyumbani kwa kutumia uzi pia. Nywele za dawa pia zinanyoka kwa kutumia uzi. Pia nyewe bila shida kabisa, kwa sababu zimenyoka by nature, basi zitanyoka kwa kutumia uzi. Kwa hiyo yani ukizingatia haya mambo madogo madogo, hautoteseka. Watu wengi sana sasa hivi wanahama kutoka nywele za dawa kuja za asili. Wengine wananyoa nywele zao kwa sababu nywele za dawa zinashinda kutunza, kwa sababu ile kemikali kwenye dawa inabidi iendelee kutunzwa ili isiweze kuleta matokeo mabaya kwenye nywele zako. Kwa hiyo na imani hii video umeipenda na umefurahia. Naomba usubscribe, naomba ushare kwa marafiki zako waweze kujifunza kwa nini nywele zao za dawa zina Kuwa hazikui kwa wakati sahihi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo nawapenda sana. Bye, mpaka siku nyingine.